Yako ni mwenyekiti wa TP Mazembe nchini Tanzania, Papa Abdalla, baada ya kuona mchezo kati ya Simba na Yanga, kipi ambacho umekiona, lakini pia maoni yako kuhusiana na aina ya uchezeshaji wa waamuzi walio kutoka nchini Misri?
Nimefurahishwa na dabi. Dabi ilikuwa nzuri, na sisi kama mafans wa TP Mazembe Tanzania tumekuja kwa support na kuunga mkono Yanga na Simba ambaye ni washirika wetu. Kama mnavyojua, tulivyokuja hapa baada ya kupata shida Kongo kucheza na Esperance de Tunis, lakini Simba walitualika hapa na tulikuja hapa tukacheza tukijifeel kama nyumbani, na uwanja wa Benjamin Mkapa tuliujaza kwa 92%. Vile vile pia na Yanga ni ndugu zetu wa damu, maana tumesha saini mikataba ya kuweza kushirikiana na Yanga. Kwa hiyo leo mimi kama mwenyekiti wa mashabiki wa TP Mazembe Tanzania nilikuja kushiriki kuangalia ndugu zangu na rafiki zangu wanavyocheza. Upande wa shirikisho la mpira wa soka Tanzania kuchukua maamuzi ya kuwaleta marefali kutoka Egypt, Misri, nimeunga mkono na nimewapongeza sana, lakini tujitahidi pia tutengeneze marefa ambaye wataweza kuchezesha dabi Tanzania, ambaye watakuwa hawana upande wa kutegemea. Kwa hiyo leo tumeshuhudia game nzuri, marefa walikuwa vizuri na walitaka wachezeshe game hii kama Uingereza, ambaye sio kila unapoanguka lazima refa apige kipwemba. Kwa nashukuru sana kwa niaba ya mashabiki wote wa TP Mazembe Tanzania, tumeshuhudia game nzuri na mshindi ameonekana, bingwa wa Tanzania ameonekana ni Yanga Africa, ambaye tunampongeza sana kwa niaba ya mashabiki wote wa TP Mazembe duniani.
Huko Kongo walipokuwa wakisikia dabi tarehe 8, dabi tarehe 15, dabi tarehe 25, yaani kila siku zinaahirishwa tarehe. Walikuwa wakiuliza nini kupitia wewe kwa sababu unaishi huko? Wakongomani walikuwa wakiuliza imekuwaje huko na majibu yalikuwa ni vipi?
Kuna neno la Kifaransa linasema a chaque peuple sa culture. Kila jamii ina utamaduni wake. Na walikuwa wanauliza, lakini Tanzania pia kuna utamaduni ambaye lazima ule utamaduni uheshimiwe. Kuna dabi ya Tanzania ambaye ni kati ya Yanga na Simba, tofauti na Kongo. Kuna dabi ya mkoa wa Katanga, kuna dabi ya mkoa wa Kinshasa, kuna dabi ya mkoa wa Kasai. Lakini hapa kuna dabi ya kitaifa ambaye ni kati ya Yanga na Simba. Kwa hiyo lazima utaratibu huu ulikuwa unaheshimiwa.
Lakini watu walikuwa kwenye sintofahamu, tarehe zimerushwa rushwa mara kadhaa.
Okay, hizo ni taratibu za kawaida. Okay, ni taratibu za kawaida kwa timu ya Yanga na Simba. Kuna taratibu ambazo wanatakiwa waweke sawa kati ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na Yanga na Simba.